Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi Tanzania, taarifa kwa umma, Septemba 11 mwaka 2024, ufafanuzi wa tukio la kuuawa kwa wananchi wawili mkoani Geita. Leo Septemba 11 mwaka 2024, majira ya saa 8 na dakika 39 mchana, katika kata ya Lulembela wilaya ya Mbogwe mkoa wa Geita, kumetokea vifo vya watu wawili baada ya kutokea vurugu eneo la mnada wa Lulembela na baadaye kuhamia katika kituo cha polisi Lulembela wilayani Mbogwe. Chanzo cha tukio hilo ni baada ya watu wawili kuonekana wakiwa wamebeba watoto wawili na wananchi waliokuwa katika mnada wa Lulembela kuwahisi kuwa ni wezi wa watoto na kuanza kuwashambulia. Ndipo akatokea mtendaji wa kata akawabeba kwenye pikipiki na kuwakimbiza katika kituo cha polisi Lulembela. Baada ya watu hao kufikishwa katika kituo cha polisi, wananchi wanaokadiriwa kufikia 800 walifika katika kituo hicho na kuwataka askari polisi kuwakabidhi watuhumiwa hao ili wawaue. Askari walijaribu kuwaelimisha na kuwaeleza ni kosa na si vizuri kujichukulia sheria mkononi, lakini walikaidi. Pamoja na elimu hiyo kutoka kwa askari, wananchi hao walianza kushambulia kituo cha polisi kwa mawe, wakilazimisha kuwachukua watu hao wawili kwa nguvu ili wawaue. Mbali na kushambulia kituo hicho kwa mawe na kutaka kuingia kwa nguvu ndani ya kituo hicho, wananchi hao walichoma moto gari moja lenye namba za usajili wa timu ya 440 ATW aina ya Toyota Caldina lililokuwa limeegeshwa nje ya kituo hicho. Lakini pia baada ya askari kuona hali hiyo ya kuhatarisha maisha ya watu na mali za serikali, walitumia mabomu ya machozi ili kuwatawanya watu hao, na iliposhindikana walitumia silaha za moto kwa kupiga risasi juu ili watu hao watawanyike. Katika vurugu hizo watu wawili wamepoteza maisha, mmoja ni mwanaume anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 18 hadi 20 na wa pili ni msichana aitwaye Teresia John mwenye umri wa miaka 18, mwanafunzi wa kidato cha 4 shule ya sekondari Lulembela ambaye nyumba yao inatazamana na kituo hicho cha polisi. Hata hivyo, ilibainika kuwa watu waliokuwa wamebeba watoto hao ni Emmanuel John mwenye miaka 33 mkazi wa Kigamboni Lulembela ambaye alikuwa amembeba mtoto wake aitwaye Ikram Emmanuel mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 11 na wa pili anaitwa Ngamba Leonard mwenye miaka 24 ambaye alikuwa amembeba mtoto aitwaye John Emmanuel mwenye umri wa miaka 2 na miezi 8. Mama watoto hao aitwaye Rachel Masunga Luhende mwenye miaka 22 mkazi wa Kigamboni Lulembela amethibitisha kuwa watoto hao ni wa kwake na walikuwa kwa wifi yake, ambapo baba yao mzazi na mjomba wao walikwenda kuwachukua. Aidha, uchunguzi wa tukio hilo unaendelea sambamba na ukamataji wa waliohusika katika vurugu hizo ambazo zimesababisha vifo vya Watanzania wenzetu pamoja na mali. Jeshi la polisi linaendelea kutoa wito kwa wananchi kuacha kujichukulia sheria mkononi, kwani ni kinyume na sheria, pia husababisha madhara kwa waliokuwepo na wasiohusika na uhalifu kama huo wa kujichukulia sheria mkononi. Imetolewa na David A. Misime DCP, msemaji wa Jeshi la Polisi, makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania. Hii ni Global TV, inaitwa Onesimo Sangalali.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.